Karibuni wapendwa wangu, tunaendelea na kipindi chetu cha afya ya uzazi. Leo ningependa tushauriane kidogo kuhusu swala zima la kupata ujauzito usiotakiwa. Kuna ujauzito mtu anapenda kupata ujauzito, na kuna ule ujauzito mtu hajapanga kupata ujauzito lakini anapata ujauzito, na kuna ule ujauzito ambao mtu hautaki kabisa na wala hakupanga. Kuna tofauti kati ya unplanned pregnancy na unwanted pregnancy. Naposema unplanned pregnancy, na maana kwamba ni ule ujauzito ambao hukupanga kupata kwa wakati huo, lakini umekuja ukaupokea na ukaukubali. Na naposema unwanted pregnancy ni ule ujauzito ambao hujauhitaji kabisa, hukupanga na wala hukutaka na wala hukutegemea. Ujauzito huu unapatikana namna gani? Inatokea mtu amefanyiwa vitendo vya kikatili, mwanamke amebakwa au mwanafunzi amepata mimba kwa sababu tu, naweza nikasema kwa bahati mbaya, hajapanga na wala hakutaka kabisa. Sasa ufanye nini ili usiweze kupata ujauzito kama huu? Wewe mwanamke, katika aina za uzazi wa mpango kuna njia ya uzazi wa mpango ya dharura. Njia hii haitakiwi kutumika kama unavyojisikia. Njia hii inatakiwa itumike pale tu panapotokea changamoto kama hii. Mtu umefanyiwa vitendo vya kikatili, umefanyiwa unyama wa kikatili, ndipo hapo dawa za kuzuia mimba kwa njia ya dharura zinapotakiwa kutumika. Kwa hiyo wakina mama, unapokuwa umefanyiwa kitendo cha ukatili, sambamba na kwamba ni kesi ya vyombo vya sheria, vyombo vya sheria vitakurudisha hospitalini. Pale utapewa huduma ya uzazi wa mpango kwa njia ya dharura, sambamba na kupima vipimo vingine ili kukuzuia na maradhi mengine yanayoweza kutokea kutokana na kitendo ulichofanyiwa. Usikubali wewe mwanamke kupata ujauzito usiotakiwa, na ni kosa kisheria inapotokea wewe mwanamke umepata mimba ukatoa mimba. Kutoa mimba ni kosa kisheria, lakini kuzuia ujauzito si kosa kulingana na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo wakina mama, ninawaomba sana mpitie klipu nilizokwisha kuzitoa. Kuna kichaa cha mimba. Vitu kama hivi ndivyo vinavyopelekea mama anapata kichaa cha mimba. Vitu kama hivi ndivyo vinavyopelekea wanawake wanatupa watoto majalalani. Kwa hiyo ili kuepuka hili, ni vizuri kuchukua tahadhari mapema. Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni tena.